Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bana, imefikia hatua sasa nakwambia amechoka na maneno ambayo kila siku watu wanakuwa wanamwambia kuhusiana na swala la kuzaa. Anakwambia sawa, anakuwa anaumia, lakini sasa na nyewe mnachosha. Mshajua sawa mimi sina mtoto, kwa nini kila siku mnaniandama? Wema uzai, Wema uzai. Mshajua miaka yote toka mwaka juzi, miaka yote ya nyuma mpaka leo hii, lakini bado mnamwandama tu. Sasa inafikia hatua naye mwenyewe anachoka. Unajua, of course unajua kitu kama mtu anakuwa unaongelewa kitu kimoja kile kile, sometimes msika inafikia point anachoka, anaanza kujisikia vibaya. Ndio kitu ambacho Wema Sepetu kimemkuta na ameamua kuweza kuweka wazi kwa na kuambia watu kwamba jamani, sawa, mnakuwa mnaongea hivyo, lakini mkumbukeni mnaboa sasa jamani, inakuwa too much. Kila siku ni issue ile ile, kwa nini msibadilishe hata siku moja mkaongelea vitu vingine? Kwani mimi ndo mtu wa kwanza ambaye sina mtoto au nyie mnao comment ndugu zenu wote wana watoto? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sometime mniache mimi na maisha yangu. Na tunafahamu siku ya juzi hapa Whozu aliweza kusema kwamba Wema Sepetu alikuwa ni mjamzito, lakini bahati mbaya walijaribu kukorofishana, walikuwazana kidogo na mimba ikawa imeharibika. Na hii si mara ya kwanza, na pia kipindi yupo na Idrisi mchekeshaji huyu, pia ilisemekana kwamba alikuwa ni mjamzito lakini mimba ikaharibika. Unajua sasa ni vitu ambavyo kikweli inabidi dada yetu pia aangalie kitaalamu zaidi kwa masuala ya afya, madaktari watembelee, kwa nini miscarriage zinakuwa ni nyingi sana. Kwa inabidi sometime uchunguzi wa hali ya juu wa kidaktari ufanyike. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa dada huyu Wema Sepetu, yeye ameweza kuposti picha yake safi kabisa, kapendeza, yuko vizuri, mrembo tunamfahamu ni kama vile kama dada fulani hivi kama mbele, unajua. Akaja kusema kwamba alafu sikieni niwaambie, msione kwamba basi mkiniambia nimekosa mtoto basi ndio mnaniweza. Sawa, naumia sikatai, na mjue nitazoea. Sema mnaboa sana, mnauzi mno, najisikia vibaya na spendi. Akaweka emoji ya kuchukia, kwamba jamani, sawa, sikieni, msione kwamba kila mkiniambia nimekosa mtoto basi ndo mnaniweza. Hapana, sawa, ninaumia sikatai, lakini mjue nitazoea. Sema nini, mnaboa sana na mnaniuzi, najisikia vibaya, mimi sipendi. Unasema kwamba usiwe dhaifu mbele ya wanadamu maidada. Pili, usikubali mja aujue udhaifu wako. Jaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ndio kimbilio letu. Naamini haya hizo changamoto zote zitakwisha mbele yake. Wanasema tatizo, unapenda kuonyesha maumivu yako mbele za watu. Kwa nini usiwe na privacy kidogo? Cause hiyo ni pati ya maisha yako na inakuhusu wewe tu. Haina haja ya kushare na watu wengine wakajua. Kwa sometimes maisha yako yafanye kuwa private tu dadangu, inatosha. Wanasema jamani, mbona nimesoma comment za Watanzania wengi wanakuombea tu jamani, wengi walio wengi wanakuombea dada wa taifa, uwe na mtoto na wewe, na hakuna mtu ambaye anakuchukia kwa wengi ambao nimesoma. Wanasema huwa sifikirii sana kama watoto ni kitu cha kujigamba, subiri kiama uone unavyowakimbia. Acha kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, ndio muweza wa yote. Wasema acha kutafuta huruma za kibinadamu, swali sana, muombe Mungu utapata mtoto. Enzi za mama nabii, kuna mama alitolewa kizazi kabisa, lakini dua na sala zikamfanya akapata mimba tena. Kwa hiyo na wewe kuwa na moyo huo, ukiamini one any day and time utapata mtoto wako na wewe. Huyo anasema kwamba Shem, kwani wewe ni wa kwanza kukosa mtoto? Hebu lete majina yao hapo kituoni serikalini niwashughulikie mara moja. Wasi kwamba pole Mwenyezi Mungu sote utapata dia. Kuna miujiza watu wanazaa wakiwa na miaka 50. Sembuse wewe, nenda hata kapandikize mbegu za mme na yai lako utapata mtoto. Sio lazima umbebe tumboni. Anamshauri kitaalamu zaidi kwamba ikionekana vipi kama inashindikana hiyo, basi nenda chukua mbegu za mwanaume wako, chukua yai lako, nenda kapandikize. Unasema my dear sister, acha kutaka attention za watu. Acha kutilia huruma mbele za watu, haikusaidii kitu. Kulikuwa na ulazima gani ukipata mimba uambie watu kuwa imeharibika? Kulikuwa na ulazima gani utangaze kwa media kila mimba unazozipata?
Idrisi mimba ina miezi 2 ushaanza kuzunguka kwa media. Kwa Whozu miezi 3 ushaanza kuzunguka kwa media. Mimba, mimba, mimba imeharibika, unalalamika. Ifike mahali ukue, tumia usta wako na akili zako kudadavua mambo. Binadamu hatupendani hata siku moja. Hatupendi kumuona mtu ana furaha. Kwa nini unadhani wenzako wanaofichaga mpaka mtoto anazaliwa ndio wanasema ni wajinga? Kukosa mtoto sio wewe tu dia. Wapo wamama wengi hasa hii miaka wanalia hawana watoto, lakini wamekuwa hawatangazi ovyo, wanalia na Mungu wao. Sasa wewe shogangu, ikiwa na wiki 2 tu unatafuta shilawadu wasambazi Wema na mimba. Haya mama, usipobadilika utalia sana. Sikombei mabaya kwa sababu na mimi ni mwanamke, ila kaa chini, tafakari njia zako, halafu muombe Mwenyezi Mungu kweli kutoka ndani moyo wako. Acha kutafuta huruma kwa Watanzania. Jitahidi kuwa na usiri kwenye mambo yako ya siri. Huu ni ushauri. Unasema kwamba haya maneno yako yananiumizaga jamani. Hivi kwa nini Mwenyezi Mungu jamani? Sisi tunaamini wakati wa Mungu ukifika basi utapata, lakini jitahidi pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu dada yangu. Unasema kwamba kuna kina sisi tuna watoto maisha magumu yanatupiga, lakini ndio hivyo, kuna kina Wema ambao wana pesa za kuhudumia watoto lakini hawana watoto. Sasa punguza kujitoa ufahamu, wewe ushakuwa mtu mzima, sio kila siku una act kama katoto. Kuwa na usiri, mambo yako ya mimba si ya kuweka kwenye matangazo kila mtu ajue wewe ni mjamzito, ndio maana yanakukuta mabaya. Kwa sababu achana nao wajinga hao, mtoto sio kitu cha kujivunia au kumtukania mtu, kwa maana ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na humpa mtakaye. Mimi anti yangu alizaa watoto 6, 4 walikufa, mmoja akafa na miaka 6 na mmoja 3 na mwingine miaka 2 na mwingine alikufa akiwa na kidato cha pili. Kwa hiyo mjifunze kuwa na akiba ya maneno. Wema Sepetu, tulia, Mungu amekuandalia kitu chema. Maneno yao yasikukatishe tamaa, bali yawe chachu ya wewe kupambania furaha yako. Unasema mtoto ni baraka, mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakuache. Wanasema usijali chimami wetu, utapata mtoto, Mungu hamtupi mja wake. Hayo maneno yao ipo siku yatakwisha. Wanasema kwa hiyo hapo ndio wanakufokea kabisa. Wanasema kwamba mai usikate tamaa, iko siku Mungu atakupa na kuwaziba midomo wote ambao wanakuongea vibaya. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi wa wewe kupata mtoto. Usilielie sana, punguza jaziba na makasiriko dadangu. Tunakupenda sana sisi mashabiki zako. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini mtapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.